E bwana, ukanda wa kisocial media au mitandao ya kijamii always hujawahi kupoa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vitu ambavyo vinakuwa vina happen kipande hicho vinakuwa vinasababishwa asilimia kubwa sana na wale ma celebrity ambao tumekuwa tukiwafuatilia sana na kuwapa airtime kubwa sana kuendelea kujua kwamba ni nini wanakuwa wanakifanya, na tunahitaji kupata update mbalimbali kuhusiana na wao, especially lifestyle yao ambao wanakuwa wanaishi, lakini pia na mitikasi mingine ambayo wanakuwa wanaifanya every day. So hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kufanya mitandao ya kijamii kuendelea kuwa hai kila siku, kwa sababu wao pia celebrities wanakuwa wanatumia mitandao ya kijamii kama ni sehemu yao ya kwenda kujifanyia promotion, lakini pia kuendelea ku engage na mafansi wao kwa namna moja au nyingine. So obvious kama kutokuwepo uwepo wa social media, basi ndipo ambapo tunaweza kusema kama trending story zitakuwa zimepungua kwa namna moja au nyingine, lakini uwepo wa social media unaendelea kufanya vitu viendelee ku happen, na sisi kama Hot Data 24 tunaendelea kusogezea news mbalimbali kuhusiana na macelebrity ambao wapo kwa namna moja au nyingine. E bwana, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen na siku ya leo bwana, kumeweza kuwaka sana hasa katika upande wa kimtandao zaidi. Kama unavyojua kwamba dada wa taifa bwana, ukimsikia kwamba yuko sehemu fulani, basi unajua kwamba ana jambo lake ambalo anaenda kulifanya, na hivi karibuni bwana ameweza kuwasha moto mzito sana, kwa sababu amekuwa akipitia vipengele ambavyo ni vikubwa zaidi, na hivi vipengele ndivyo ambavyo vimeenda kumfanya pia atafute njia nyingine kuweza kuescape kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba akaunti zake nyingi sana ambazo alikuwa anazitegemea basi ziliweza kuripotiwa na kubaniwa kwa asilimia kubwa sana. So amekuja na akaunti nyingine na mwisho wa siku anahitaji kuweza kurudi katika kilele chake pale ambapo alikuwepo kama mhabarishaji pekee ambaye amekuwa akitoa news haswa ambazo zimebase katika negative ya zile vitu ambavyo amekuwa akivifanya wasanii wengi sana. So ameweza kutishia bwana na kuweza kumpa maneno makali sana haswa Zari the Boss Lady ambaye huyu alishaikuwa ni mpenzi wa Diamondplatnumz, lakini pia ni mzazi mwenzie na Diamondplatnumz ambaye amefanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan kwa namna moja nyingine. So wameweza kuingia katika migogoro hivi karibuni na kuweza kufikia hatua ambayo of course tunaweza tukainame kwamba ni hatua ambayo ni climax ya ugomvi wao. Sasa ni hatua kubwa zaidi, kwa sababu kitu kinachoenda kutokea bwana ni mlipuko tu wa vitu ambavyo vilikuwa ni secret vya ndani zaidi, vinaenda kumwagika hapa nje kutokana na vurugu ambalo linaendelea. So South Africa hapatoshi zaidi, lakini pia na Marekani ambako huko ndiko Mange Kimambi yupo, basi hapatoshi zaidi, kwa sababu Zari the Boss Lady hajakubali kuweza kuwa mnyonge au kuwa underdog kwa Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hivi ni vitu obvious ambavyo vimekuja kuleta mtafaruku ambao ni mkubwa sana na umekuwa mna attention ambayo ni ya kitofauti zaidi, na hii ni baada ya Mange Kimambi kuonekana yuko serious sana kuweza kuleta gumzo ambalo ni la hatari zaidi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu amekuwa akivisema vitu ambavyo obvious Zari the Boss Lady amekuwa akivihate kwa asilimia kubwa sana, na Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye anapigana sana kuendelea kuprotect brand yake kwa sababu brand yake imeendelea kumuingizia maokoto mengi sana kwa kupata endorsement, lakini pia kuendelea kufanya pia biashara zake zingine ambazo ameweza kuzianzisha ziendelee kukua, kuexcel kwa asilimia kubwa sana. So hivyo ni vitu ambavyo of course vimeendelea kumfanya pia aendelee kuprotect brand yake kwa asilimia kubwa sana. So pindi ambapo anakuwa ana realize kwamba kuna mtu ana lengo baya haswa la kutaka kudistort ile brand, ni brand yake ambayo yuko nayo ya Zari the Boss Lady, basi obvious huwa hakubaliani na hicho kitu ambacho kinakuwa kina happen. So anakuwa anatafuta means ya kutaka kumzuia kwa namna moja au nyingine, ili kuhakikisha basi anaifanya brand yake kuendelea kuwa safe, lakini pia kuendelea kuifanya brand iendelee kuwa imara zaidi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anaiacha inakuwa ina be destroyed na watu mbalimbali, basi ile quality yake, lakini pia hata fan base wake wanakuwa wanapungua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu fan base ya watu wengi sana huwa wanapenda kupata ladha ile ile na ambayo tu inazidi ku be improved, lakini sio kuwa ambayo ladha ambayo inakuwa inapungua kwa namna moja au nyingine. So obvious hiki kitu kimeweza kumchukiza sana na kuweza kuchukua maamuzi ambayo yamekuwa ni magumu ya kwenda against na hicho kitu ambacho anakifanya Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine. So Mange Kimambi bwana ameweza kumchana sana Zari the Boss Lady, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukizungumzia ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kuonekana kwamba yuko na mahusiano haswa na vijana ambao wamewazidi umri kwa kitu kama hicho. So hii ni kitu ambacho ameweza kukishindilia kwa asilimia kubwa sana, na hii imekuwa ni kero kubwa sana haswa kwa Zari the Boss Lady pindi ambapo anakuwa anaisikia kwa watu, kwa sababu yeye anaamini kwamba mapenzi hayana limitation of time na ni umri pia ni kitu fulani ambacho ni kidogo sana, kina sensi ndogo sana kwenye mahusiano. So anaamini kwamba mapenzi yenyewe tu huwa yanatosha kwa asilimia kubwa sana, ila swala la umri ni kigezo kidogo sana ambacho of course hakina mata kubwa sana. Ndio maana tunasema mapenzi hayana umri kwa namna moja au nyingine. So pindi ambapo watu wanakuwa na mhit kuhusiana na hili swala, huwa linakuwa linamuumiza kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana ameweza kunyanyuka na kuweza kumjibu Mange Kimambi kwa kashfa ambazo ni kali zaidi na kiasi kwamba zikidedicate kwamba hii vita basi itakuwa ni vita kali sana. Tunaweza tukainame kwamba ni vita ambayo ni ile toka nje ya maji maji war, yani ambayo iliweza kupigwa tokea miaka 1906 mpaka 1907 na vitu kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hivi vitu vyote bwana vimekuwa vina attention ambayo ni mbaya sana na vimekuwa vina cloud ambayo ni mbaya sana hasa kwa hawa watu wawili, kwa sababu athari yake ni kwamba kila mmoja ameweza kuonekana kwamba anataka kufunguka vitu vingi na siri nyingi ambazo ni za mwenzie. So obvious bwana, zinaenda kuharibu pia hata mahusiano yao, kwa sababu Zari the Boss Lady yupo na mahusiano yake ambaye mpenzi wake kabisa basi ni Shakibu. So obvious Shakibu akiwa na face maneno mengi ambayo ni magumu ya kila siku ya kuwa anataka kuwavunja, obvious kuna siku ambayo ataweza kuchoka, na mwisho wa siku akichoka, basi anaweza akatumia maamuzi ambayo huenda akagharimu sometimes, na anaweza yakaleta chachu ambayo inakuwa ni mbaya zaidi na kusababisha pia kuweza kuachana kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo waliweza kugombana hapo way back before ya Ramadhani. So madhara ni makubwa sana ambayo yanaenda kutokea, lakini pia ni Mange Kimambi kuweza kuvujisha vitu ambavyo of course ni vitu vya secret vya ndani zaidi vya Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku pia vikaendelea kuifanya pia brand yake iendelee kushuka, na mwisho wa siku hata endorsement ambazo anakuwa anazipata kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti akaweza kuvunjiwa au kunyang'anywa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.